Habari yako, karibu sana wewe ambaye unafuatilia chaneli hii. Leo hii ningependa kuongelea maajabu ya mti wa muegea katika tiba. Kubwa zaidi nikiwa nimejikita katika kuelezea tiba mbalimbali na jinsi gani ambavyo unaweza ukajitibia, ikiwemo na jinsi gani utaweza kuongeza dhakali yako ama uume wako kwa kutumia mti huu wa muegea. Mti wa muegea ama mvunge au Kigelia africana kama ambavyo unajulikana katika sayansi ya mimea, ni mti ambao unastawi maeneo mengi yenye ardhi ya unyevu unyevu, na ni mti ambao una tabia ya kustawi kwa kuzaa matunda ambayo yanakuwa marefu hivi kama vile mbuyu ama kama vile dodoki, yani yanakuwa marefu kama ambavyo unaona katika picha hiyo. Mti huo kwa Kiingereza unajulikana kwa jina la sausage tree. Ni mti ambao unapatikana katika nchi nyingi za Afrika, lakini vile vile katika bara la Asia pia mti huu unapatikana na hukua mpaka kufikia urefu wa mita 20. Unaelezwa kuwa na uwezo wa kuongeza maumbile ya kiume, na kwa upande wa wanawake una uwezo wa kuongeza makalio, hipsi pamoja na matiti. Sambamba na hayo, mti huu unastawi katika maeneo mengi hapa nchini kwetu Tanzania pia unapatikana. Mti huu utaupata Tanga, utaupata Pwani, Mbeya, Morogoro, Kigoma, Katavi, Mwanza na maeneo mengine mengi mti huu unapatikana. Cha msingi utaangalia katika mkoa ambao upo kama miti hii inapatikana. Mti huu una uwezo wa kukabiliana na maradhi ya saratani ya kizazi na ngozi, na hutibu malaria, hutibu pneumonia, hutibu upungufu wa damu, hutibu fungus, bakteria, hutibu vidonda, hutibu matatizo ya tumbo kwa watoto na watu wazima, hutibu minyoo na vitu vingine vingi. Tutakuja kufafanua in details ili uweze kuelewa. Mti huu hutibu upungufu wa nguvu za kiume, pia hutibu ugumba, huongeza hamu ya tendo la ndoa na huongeza spermcount kwa wale wanaume ambao kidogo imekuwa ni shida katika jambo hilo. Utafiti uliofanywa mwaka 2007 na kundi la watafiti ulibaini kuwa matunda, mizizi na majani ya muegea yana uwezo wa kutibu tatizo la ugumba kwa wanaume, kukosa hamu ya tendo la ndoa pamoja na upungufu wa nguvu za kiume. Mtafiti mwingine aliyefahamika kwa jina la Dada, katika utafiti wake wa mwaka 2010 alioufanya maabara kwa kutumia samaki aina ya kambale, alibaini kuwa unga ambao unatokana na matunda ya muegea yaliyokaushwa huongeza uwezo wa kuzaliana kwa samaki. Kwa mujibu wa mtafiti huyo, uwezo huo ambao ulipatikana kwa samaki kuweza kuzaliana kwa wingi kwamba unasababishwa na compounds ambazo zinapatikana ndani ya tunda hili, ikiwemo compound ambayo inaitwa biflavonoids na xanthosone. Mtafiti mwingine anayejulikana kwa jina la Azu, katika tafiti zake alizozifanya mwaka 2005 na mwaka 2009 hadi 2010 aligundua kuwa matunda ya muegea yana uwezo wa kuongeza kiwango cha mbegu za kiume na kuongeza ubora wake kwa 70%. Matunda ya muegea yana uwezo wa kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuweka sawa kiwango cha homoni za uzazi, kuongeza nguvu za kiume, kwa sababu ndani ya tunda hili zipo compounds kama nilivyotaja Zipo compounds nyingi ambazo zinapatikana ndani yake na hivyo kulipa uwezo tunda hili la kuweza kufanya yote hayo. Compounds kama bioflavonoids, saponins na tannins ambazo zinapatikana ndani yake ndo zinasababisha tunda hili linakuwa na uwezo wa kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuongeza spermcount, kuweka sawa kiwango cha homoni. Tunda hili linasaidia mwanamke anapolitumia, basi linamsaidia kumwekea zile homoni za kike, estrogen, ambapo zinapatikana kwa wingi ndani ya tunda hilo. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na masuala labda hedhi haiji katika mpangilio ambao unaeleweka, labda kama mambo ya uzazi, mayai yako hayakomai vizuri, hauna ile libido ama hamu na kadhalika, unapotumia mmea huu basi unakuwa unajitibia matatizo hayo. Kwa kifupi, ni mmea ambao unasaidia kuimarisha afya ya mfumo mzima wa uzazi. Hata hivyo, matunda ya muegea yanaelezwa kuwa na sumu kiasi, hivyo yanapendekezwa kutumika kwa kiasi kidogo. Hali kadhalika unaweza ukayakausha ili uweze kuyatumia vizuri, kwa maana unapokuwa umeyakausha ile sumu unakuwa umeiua. Pia unaweza kutumia majani au magome ya mti huo kupata faida hizo badala ya kutumia matunda. Jinsi ya kutumia kupata faida mbalimbali, kwa mfano kuimarisha afya ya uzazi, kuweka sawa homoni na kupata hamu ya tendo la ndoa, kuongeza nguvu za kiume, kutibia ugumba na kadhalika. Kwa kutumia magome ya mti huu, utachukua magome na utayakausha kivulini, sio juani, utayakausha kivulini. Utachukua magome na uyakaushe kivulini, sio juani. Baada ya kukauka, saga magome hayo ili upate unga. Chota unga huo kiasi cha gramu 700, ni karibu na robo tatu ya kilo. Changanya na maji kiasi cha lita 6. Mwenye tatizo anatakiwa kunywa mchanganyiko huo kwa kiasi cha robo lita kila siku. Kwa hiyo wewe utakunywa robo lita kila siku, haijalishi umekunywa mara tatu au mara nne, imradi ni robo lita kwa siku. Mti huu husaidia kutibu maambukizi ya fungus. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Natal kilichopo Durban, Afrika Kusini, ulibaini kuwa magome ya mti huu yana uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria mbalimbali. Pia yana uwezo mkubwa wa kupambana na fungus aina mbalimbali wakiwemo Candida albicans. Hutibu bakteria wanaoleta maambukizi katika njia ya mkojo ama UTI. Watafiti wanasema unga unaotokana na kusagwa matunda au mizizi ya muegea iliyokaushwa unapochemshwa katika maji hutoa faida sawa na zile dawa ambazo zinatumika kutibu maambukizi ya bakteria, dawa hizo ambazo zinafahamika kama amoxicillin. Yaani kwamba ukisaga matunda pamoja na mizizi yatakuwa yanafanya kazi kama vile inavyofanya kazi amoxicillin. Jinsi ya kutumia mti huu kuondoa hizo fungus, basi utachukua mizizi au magome yake na uyakaushe kivulini, sio juani. Baada ya kukauka, saga magome hayo ili upate unga. Chota unga huo kiasi cha gramu 700 karibu na robo tatu kilo. Changanya na maji kiasi cha lita 6. Basi mwenye tatizo atatakiwa kunywa mchanganyiko huo kwa kiasi cha robo lita kila siku kama nilivyosema tu hapo juu. Huko nchini Afrika Kusini, katika jimbo la Limpopo, matunda haya yanatumika kuongeza maumbile ya nyeti za wanaume. Pia huko Zimbabwe, watu wa kabila la Shona hutumia mti huu katika kuongeza ukubwa wa maumbile ya kiume, lakini huamini dawa hiyo hufanya kazi zaidi inapotumiwa kwa vijana wadogo kabisa kuliko watu wazima.
Jinsi ya kutumia, inaelezwa kuwa utomvu wa tunda hilo hutumika katika kuongeza maumbile hayo, ambapo mhusika anatakiwa kuchanja katika eneo husika na kupaka utomvu huo. Njia nyingine ni ile ya kutumia unga unaotokana na mti huo, ambapo unga huo huchemshwa na kisha mhusika kutakiwa kunywa mchanganyiko huo. Inaelezwa pia vijana wa kiume nchini Zimbabwe huchimba mizizi ya muegea na kuitafuna ili kuongeza maumbile ya nyeti zao. Unga unaotokana na matunda ya mti huu yaliyokaushwa pamoja na magome hutumika pia kutibu vidonda na majeraha mwilini. Inaelezwa kuwa uwezo huu unatokana na compounds ambayo inafahamika kwa jina la B-sitosterol ambayo inapatikana ndani ya mti huu. Unga huo hunyunyuziwa katika nguo au kitambaa na kisha nguo hiyo ama kitambaa hicho hufungwa katika kidonda ama jeraha, na baada ya siku kadhaa jeraha hilo hukauka. Mti huu pia hutibu matatizo ya tumbo na minyoo kwa watoto. Magome ya mti huo hutumika katika matatizo ya tumbo kwa watoto ikiwemo minyoo. Pia magome hayo hutibu ugonjwa wa nimonia. Jinsi ya kutumia kupata tiba ya nimonia na matatizo ya tumbo ikiwa ni pamoja na minyoo kwa watoto, magome ya muegea huchukuliwa na hulowekwa kwenye maji, kisha mtoto mwenye tatizo la tumbo hunyweshwa maji hayo. Aidha, unaweza kutumia mizizi kama mbadala wa magome ili kutibu pneumonia. Mti huu hutibu muwasho kutoka uchafu ukeni na kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi. Katika utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka idara ya kemia ya chuo kikuu cha Ilorin nchini Nigeria ulibaini kuwa mazao ya mti huu yana uwezo wa kutibu matatizo katika via vya uzazi vya mwanamke. Mizizi na maua ya mti huo mizizi na maua ya mti huu ndiyo yanayotumika kupata tiba ya matatizo ya via vya uzazi vya mwanamke. Matatizo ya via vya uzazi vya mwanamke yaliyotajwa katika ripoti hii. Matatizo ya via vya uzazi vya mwanamke yaliyotajwa katika ripoti hiyo ni pamoja na muwasho ukeni, kutokwa na uchafu ukeni na kuvurugika kwa mpangilio wa hedhi. Kwa hiyo jinsi ya kutumia mizizi au maua ya mti huu basi huchemshwa. Jinsi ya kutumia mizizi na au maua ya mti huu huchukuliwa kisha kuchemshwa au kukaushwa na kusagwa kisha kuchanganywa na maji. Mhusika anaweza kuitumia kwa kunywa kwa kipimo cha robo lita na nyingine kujisafisha sehemu za siri. Lakini vile vile mti huu unatibu malaria. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha California ulibaini kuwa kuna compounds ambazo zinapatikana ndani yake ambazo zinasaidia kutibia malaria, na compound hizo zinapatikana katika mizizi ya mti huu. Kwa hiyo hizo compounds zina uwezo wa kupambana na vimelea vya ugonjwa wa malaria vinavyojulikana kama Plasmodium falciparum. Jinsi ya kutumia kupata tiba ya malaria: magome na majani ya mti wa muegea huchemshwa kwenye maji, kisha mgonjwa hutakiwa kunywa maji hayo kwa kipimo cha robo lita kwa siku. Hali kadhalika inasemekana kuwa mizizi na matunda ya mti huu hutibu saratani ya mji wa mimba, yani uterus cancer. Aidha, utafiti uliofanywa mwaka 1994 na kundi la watafiti ulibaini kuwa magome ya mti huu yana uwezo wa kutibu saratani ya kizazi, pia saratani ya ngozi. Pia tukiacha magome, majani, tunda na mizizi, pia zile mbegu zake, mbegu za muegea huwa zinaliwa, yani huchomwa na kuliwa, ambapo zinaelezwa kuwa ni chanzo kikubwa cha nishati ya mwili pamoja na madini ya phosphorus. Tukirejea katika jambo letu kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza kuhusiana na kuongeza dhakari au maumbile ya kiume.
Basi dawa hii ina uwezo huo kama nilivyoeleza hapo juu, na matumizi ambayo tumekuwa tukiyaelekeza ni yale ya kuchukua unga wa muegea, unga wa magome ya muegea na kuchanganya na mafuta ya haradali, kisha kuchua katika dhakari yako asubuhi na jioni. Wakati huo ukinywa kijiko kimoja cha unga huu kila asubuhi na jioni. Kuhusu kuongeza dhakari au maumbile ya kiume, dawa hii ni nzuri, lakini usitarajie majibu ya haraka. Majibu yatakuja taratibu. Ili majibu yaje haraka, mti huu huchukuliwa na kuchanganywa na miti mingine pamoja na mafuta mengine maalum. Kwa hiyo kama unahitaji dawa hii, sisi tunayo dawa ambayo imechanganywa na miti mingi pamoja na mafuta maalum, dawa ambayo imechanganywa muegea pamoja na miti mingine pamoja na mafuta maalum. Dawa hii ipo. Najua unaweza kuwa unatamani nikuelekeze miti hiyo ni miti gani na mafuta hayo ni mafuta gani, lakini sio kila kitu cha kuweza kuelekeza. Unaweza ukaelekezwa ukaenda ukaharibu, mwisho wa siku ukapata negative side effects, baadaye ukaanza kulaumu kwamba umedanganywa na nini. Kwa hiyo kwa usalama wako na kwa matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, yasiyokuwa na madhara, yasiyokuwa na tatizo, basi unatakiwa unione mimi mwenyewe niweze kukupatia hiyo dawa. Lakini ukiona vipi labda hautokuwa na uhitaji nayo, basi nitakushauri usinunue hii dawa, bali nenda katafute mti huu, uchukue magome, uyakaushe kivulini, alafu usage upate ule unga wake. Nenda kwenye maduka ya dawa za asili, ulizia mafuta ya haradali. Ukishapewa mafuta hayo, changanya mafuta na unga kama vijiko viwili, tia katika mafuta hayo, tikisa vizuri, paka kila asubuhi na upake kila jioni. Na wakati huo utakuwa unachukua kijiko kimoja unatia katika maji ya uvuguvugu, alafu unakunywa asubuhi, pia unakunywa jioni. Utaendelea kutumia hivyo mpaka pale ambapo utaona matokeo yameanza kuonekana, matokeo unayoyataka wewe yameanza kuonekana. Na kama unataka labda mimi nikupatie, basi utanitafuta kwa namba hiyo hapo chini. Utanitafuta kwa namba hapo chini, hata sehemu ya comment hapo nimeweka namba, kwa hiyo utanitafuta hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama kuna kitu haujaelewa, nakuomba uulize sehemu ya comments, ama unitafute kwa kunipigia ama kwa kunitumia message WhatsApp, nitaweza kukujibu swali lako. Karibuni tena.